Tarehe 27 wanaweza kuingia wazungu Marekani kutoka Denmark, wazungu 80 wataingia hapa kwa siku 12, lakini bado wahitimu wengine, na naendeleza ahadi ya kujiendeleza, wahitimu wengine watahitimu hapa tarehe 30 wana mwezi huu huu wa chuo cha India, na chenyewe nilisoma vyuo vitatu Marekani na nimefunga ndio mfungue vitabu hivi leo, nawapunguzia bei. Nilikuwa nauza 10,000, lakini kwa kuwa elimu ni ya bure nichanganya vyote aina tatu eh. Hapa kuna vitabu ambavyo baada ya qualify profesa tuka maneno mengi tumepewa ambayo kuwaandaa wanadamu wapate kufanikiwa hata kimaisha, kimazingira, kimakazi na kila wanachofanya chenye gharama. Ni hiki kitabu chenye kugundua jambo lililojificha. Hiki hapa nilikuwa nauza 10,000, sasa cha uchumi na maombi. Uchumi na maombi. Wengine wanajali uchumi tu, wanaacha imani, macho maulete yanawala. Wengine wanajali maombi tu, wanakauka pamoja na kunena kwa lugha, lakini wanakuwa hawana hata pini. Kwa hiyo mpaka uyachanganye yote, unatoka maisha. Hiki ni cha mapito ya mcha Mungu. Mapito ya mcha Mungu lazima upitie manyonge, kuishia mambo ya muhimu. Mimi Marekani walihitaji sura 200 za mapito yangu. Ulianzaje? Nikaeleza yote nilivyosali kwenye mti huo, nilivyofanya vibarua, nilivyofanya nini, ndio Marekani wanakuingiza profesa. Nimepeleka hayo, ndio kitabu hiki cha mapito hiki hapa, 5,000 na chenye mwanzo mdogo mwisho mkubwa ni hiki hapa. Lakini hiki hapa ni cha kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kuwafanya watu kuwa na vipawa na afya. Vipawa na afya vinategemea uongozi. Kwa hiyo vitabu hivi ni vyenu, na mimi nazidi kuwashauri kwamba wanafunzi, yani usifuate maneno ya mtaani, nenda kafurahi, nenda kafurahi CV zako. Kwa mfano hao wazungu wanaokuja hapa, njoo uniulize, na njoo na vyeti, na wengine waambia jana, njoo na vyeti, yawezekana ukapata ajira humu nchini kulingana na elimu. Watu wanaenda na elimu. Kwa hiyo ni mambo mazuri sana, yaani ukisoma tu dunia inakuwa rafiki. Mimi sasa hivi Rose Muhando alikuwa aje hapa nimpe cheti, anasoma chuo yaani tarehe 27. Sasa tarehe nimemwambia tarehe 27 wanakuja na Marekani, wanatengeneza sasa tarehe ya kuja Rose Muhando hapa, na watu wa Dar es Salaam wote wanao qualify vyuo wanakuja hapa, kwa kuwa nimekuwa coordinator wa ulimwengu Afrika na mabara matatu haya kasoro na mpaka na Australia la nne. Kwa hiyo lakini ilikuwa dodo kafulambute kabisa, lakini baada ya kukubali kusoma nimehamishwa nikawa mjumbe wa dunia. Nimekuwa mjumbe wa dunia sasa hapa.